Mambo vipi na karibu mtazamaji wa Mtanange TV kuendelea kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi. Kubwa zaidi, kuna mengi yameendelea kujitokeza. Tunafahamu ya kwamba ligi kuu soka Tanzania bara tayari imekwisha kutamatika, lakini bado kuna tu vitu vinaendelea kujitokeza. Hii yote ni kuona timu gani ilifanikiwa msimu huu na timu gani haikufanikiwa ifanye nini kuelekea msimu unaokuja. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma ya kamera ni Kenny Junior. Tuko hapa na shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba. Huyu si mwingine ni Pasimillion, kuzungumza naye baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye msimu huu ambao umetamatika, lakini anaionaje timu yake kwenye msimu ambao unakuja. Bro Pasimillion, habari za leo?
Fresh fire moto, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kama ulivyonikuta nimetaradadi. Nipo ndugu yako Balozi wa Glanti, pasi na shaka niko vizuri, niko fire, niko moto kwa kweli.
Pole na majukumu ya kikazi.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, umenikuta ndugu yako nipo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kama ulivyoona ligi imeshataradadi na sio kama labda najisifia, mimi ni mmojawapo kati ya mashabiki ambao hawafiki hata 20 ambao nimeshuhudia mechi zote za Simba Sports za msimu wa 24 25 bila kukosa hata mechi moja. Za mikoani kote nimekwenda, za hapa nimekwenda vile vile. Kwa kweli nimefarijika nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako, japo tumepata pigo, dereva tulikuwa tunatembea tembea naye yule katika safari zetu zote, nikiwa na mpira pesa anaitwa Aren, alifariki dunia kwa ajali jana, tumemzika Kinondoni. Kwa hiyo nicho tu sana sana, tushapoa.
Poleni sana. Umezungumza vizuri kwamba ulikuwepo kwenye michezo yote ambayo imehusisha klabu yako ya Simba. Ulikuwa ni msimu wa aina gani kwa upande wako? Tuanzie hapo, tukiachana kwanza na mambo ambayo umeyavuna kwenye huu msimu. Ulikuwa ni msimu wa aina gani?
Ulikuwa msimu tafu, msimu tafu kweli, na kama ulivyoona kuna baadhi ya mashabiki wenzangu na mimi vivyo nikiwepo, tulikuwa tunalalamika sana, jamani, ligi haiwezekaniki timu nyingi ziwe na mdhamini mmoja, zitakuja kuleta shida mbele ya safari. Tumeona kama ilivyotokea, na kila mechi tuliocheza Simba Sports ilikuwa mechi tafu, mechi nzito, lakini nawashukuru sana, kwa kifupi technical bench na wachezaji wangu kwa ujumla. Na ukiangalia technical bench na sisi mashabiki ambao tunasafiri kwa gharama zetu kwenda mikoani na kwenda Simba ilipo tunakuwepo. Ukiangalia kila mechi ilikuwa kama finali, ilikuwa bandika bandua, bandika bandua. Timu ilikuwa haina hata muda wa kupumzika. Hata nishaye kumnukuu, kuna nyakati meneja wetu Patrick Lumama alisema timu ina fataki, wachezaji wamechoka, lakini ndio hivyo, huwezi ukalalamikia kwa vile Simba Sports ni timu ya football. Kwa hiyo ukiangalia kuna mechi nyingi, wakati narudi kuna mechi moja Zanzibar tulivyokwenda kucheza ile kimataifa na Berkane pale ile finali, tunarudi tuko kwenye boti, kuna mchezaji mmoja, si vizuri kumtaja jina, nilimuuliza tarehe 28 tunacheza tunakwenda Kwala Manyara, yeye mwenyewe ikabidi ashangae, akamwambia Pasi tunacheza tena, nikamwambia tuna game. Yaani mchezaji kashangaa. Na huyo mchezaji nilimuona vile vile kwenye mechi naye alipangwa. Kwa hiyo nikasema hadi wachezaji nao hawajui kama tunacheza lini wala nini, kaona hii kweli imekuwa hatari. Kwa hiyo na slogan yetu ya ubaya ubwela kama ulivyoiona, pamoja kwamba hatukuchukua mataji.
Back to back zilikuwa nyingi.
Unajua nimefuatilia wana Simba wengi, kila unayemuuliza wengi, na mimi mwenyewe binafsi imetuuma kufungwa na mtani mara mbili back to back nje ndani, naye imeuma, wamechukua alama 6 kwetu sisi, na ukiangalia kwa mwaka huu ndio timu pekee iliyotufunga. Tumeumia wana Simba wengi, lakini kinachotushangaza kwenye timu iliyochukua mataji mengi hapa katika viwango vile vya kafu hapo hata katika top 10. Kwa hiyo hapa ndo tuliposhangaa, nikaona labda hii kwa vile wale udugu na ubaba na nini, baba moja mama moja, huu wote logo moja wamebandika hivi na hivi, labda inakuwa kidogo imesaidia. Lakini kwetu sisi Simba Sports ukiangalia kimataifa, mwaka jana tulicheza shirikisho, mwaka huu tutakwenda kucheza klabu bingwa. Na isitoshe katika ligi mwaka jana tulikuwa nafasi ya 3, mwaka huu tuko nafasi ya pili. Lakini kilichotuma hasa nimefuatilia mimi mmoja wapo na wanasimba wengine kufungwa back to back na watani, na isitoshe hata mechi yetu hii tunacheza tucheze tukatuelewelewi, wanasimba wengi imekuja kama ghafla bin vu. Hicho ndo sana sana tuna Simba tunachokilalamikia, lakini kuhusu kimaendeleo ya kifootball na timu yetu ilipofikia, naona tunaelekea pazuri. Na ukiangalia 2024 tulikubaliana na wanasimba kwamba tunajenga timu, Tulikuwa na kikosi cha wachezaji karibu 14 wapya, tulitoa tena wengine vile vile, na isitoshe mwalimu wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba ni mwalimu mpya ambaye wachezaji wale wote yeye amewakuta. Sasa hivi 25 kwenda 26 naona hapa mwalimu Fadlu David atasuka mwenye kikosi. Kwa hiyo na faraja niliyopata mimi ni mmojawapo katika mashabiki ambao nilikuwa nasema da, kama kuna uwezekano mara hatutofaa, hatuelewi tunaelekea ukaongea hivi kesho ukaongea hivi, twendeni labda kwenye mkutano tukajua tunaenda kuongea nini, lakini nimefarijika, nimefurahi. Mwekezaji wetu amelisikiliza hilo, amekuwa na kikao juzi na washauri wake, na jana tena wakakaa tena kikao kizito, na nasikia tena leo kinaendelea tena na kuendelea. Target ni kujenga nyumba moja, haina haja ya kugombania fito. Kwa sisi mashabiki naona yale yetu tumeyafanya ili kiusahihi, na kama ulivyoona kwa kupitia kiongozi wetu mmoja alikwenda kuchukua zawadi ya sisi mashabiki wa Simba Sports. Kwa sisi mashabiki kwetu sisi haka hatuna baya. Kwa hiyo kila mtu ataangalia upande wake amefanya vipi, lakini kwa sisi mashabiki tumefanya vizuri, sio kwamba labda tunajipakulia mihini. Ehe, unajua maini hata mtoto kibogoyo anakula, sio kwamba tunajipakulia. Sasa nikiwa kama mimi mzee wa mipasi milioni mipasi mingi mingi, hapana, kila shabiki analijua. Nawapongeza sana mashabiki wenzangu mikoa yote niliyotembea, Ruangwa ile, sijui Tabora, Singida, tumekwenda Arusha, tumekwenda Zanzibar, yani sehemu zote zile mashabiki wamejitoa kwa hali na mali kuisupport timu yetu. Kwa kweli kwa mimi nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Kitu unajua unafurahi, unakuta mtu mpaka anatoka Amerika. Kwa mfano Gusto Kabaraka, yeye alitoka zake Amerika kuja kuisupport timu yetu kama shabiki tu, yeye anatoa hela yake amekuja kusupport. Au kuja ukiangalia Stuttgart Germany, Kennedy Baba Paroko naye vile vile naye alishiriki vile vile. Juma Katenga Dodoma, nimefarijika sana bila Mlisho kumsahau Mlisho Transport wa Kamanga Feri, ni moja wapo katika watu ambao wametembea kuifuatilia timu yetu. Kwa kweli kama mimi mzee wa mipasi milioni, ni jambo ambalo la faraja kwetu sisi mashabiki, hatuna deni. Haya mengine tunamwachia mwekezaji wetu na viongozi wetu, hapo ndo walipobakia wao kama wao tu.
Umezungumza vitu vingi vizuri ambavyo hata nilikuwa nahitaji kuviuliza, umevijibia. Hebu tuje kwenye hili sakata la mashabiki na viongozi, ambayo inaonekana kama viongozi wa Simba wamewaweka mbali sana mashabiki, ama tuzungumzie influencer wa Simba tofauti na upande wa pili. We hili unalipokeaje? Kauli zinatofautiana, viongozi wanazungumza hili, wanachama wanazungumza hili.
Hiyo ni ukubwa wetu wa Simba Sports, na ukishakuwa timu kubwa kuna maendeleo ambayo unayaona, na huwezi kila kitu ukawa unawini wewe kama wewe. Nilichokiona mimi kwa viongozi wangu, kwanza sisi kuwa mashabiki bora barani Afrika na kupata tunzo ili, nafikiri viongozi wetu wameliona, na nafikiri wao kama wao, kila timu na zake. Unajua, kwa mfano kama Simba Sports sasa hivi pale mfumo tuliokuwa nao Simba Sports, kwa mfano kama tumeona tuna pattern ya mwekezaji ambaye vile vile ni shabiki mwenzetu vile vile wa Simba Sports, tuna pattern ya viongozi, tuna pattern ya CEO, tuna pattern ya technical bench. Yani kila mtu anakuwa na majukumu yake. Kuna pattern ya afisa wa habari Ahmed Ally na jopo lake kwa ujumla, kuna pattern ya sisi ya mashabiki. Kwa hiyo tumekuwa kama serikali fulani ambayo inaandaa kila taratibu na taratibu zake. Kwa hiyo uwezi labda ukachukua taratibu za timu nyingine uje ulete kwenye taratibu zetu, ili kama litakuwa lina faida viongozi wanaweza wakalifanyia kazi. Kwa mfano wapo wadhamini mbalimbali. Kwa mfano kama sisi tunaosafiri mikoani, asikudanganye mtu sister, sisi tunaosafiri mikoani, si mpira pesa, sijui wekundu wa Chalinze, sijui Freedom nani, wengine wote kamati ya roho mbaya, vikundi vyote vinavyosafiri vinasafiri, wote tunasafiri kwa gharama zetu wenyewe, malazi, kula, kila kitu kwa gharama zetu wenyewe, tofauti labda na wao wenzetu. Lakini sasa huwezi jua wenzetu wameandaa mpango gani na sisi tumeandaa mpango gani, lakini sisi kama sisi tunajitolea wenyewe, na kama unavyojua, na nimeona juzi kati hapa na imani kwa kabisa kwa kupitia huyu Jeruti anaweza naye akaliona ili labda hata sisi mashabiki hata mwekezaji wetu naye ifike wakati nao alione ili da mashabiki hawa na wasaidia vipi, kwa sababu vikundi vinavyosafiri kwenda mikoani gari hazifiki hata 10, hazifiki hata 10. Kwa nao mimi ushauri wangu tu nikiwa kama mzee wa mipasi milioni anaweza atoa kaangalia da Timu labda Wekundu wa Chalinze ni wasaidie kiasi hichi tu kidogo, yani kwenye gharama tu, kwenye mafuta tu pale kidogo atoe tu fungu kadogo, mengine tunamaliziaga sisi wenyewe, tunasaidiana sisi wenyewe.
Support,
Yani kwenye mafuta pale kidogo nilikuwa naomba kidogo angekuwa wanatusaidia saidia, yani hichi kidogo kipunguze yale makali. Kwa kifupi, tunapitia nyakati ngumu, tuna usafiri. Kuna trip tulikwenda kucheza na Mungu ilikuwa Ruangwa ile. Juzi kati gari tulorudi nayo sisi huwezi kuamini. Ili nani upande wa kushoto ilileta shida kidogo. Kwa hiyo kama ilikuwa kama design kama ina hang hang upande mmoja kama imeinama upande mwingine, sasa ilikuwa kama ime booster kama ilikuwa imeshake kidogo, sasa ikawa kama imelala upande mmoja, huwezi ukamini.
Imeinama upande mwingine.
Dereva yetu alikuwa tulipitia kidogo changamoto, dereva yetu anagawa watu, wewe Mzalamu kaa upande wa huku, yani uzito yani usegeme.
Kurekebisha uzito.
Sugu Mikoi akasema mimi naomba dua, tukitoka hapa gari itakuwa iko salama au wapi. Tukafika mbele ikawa wale wale.
Mambo magumu.
Kwa hiyo tukawa tunataniana taniana, kwa hiyo tunamshukuru Mungu, wenzetu wao walifika kwenye saa 2 usiku kutoka Ruangwa, saa ndio tunatoka kule wote tumeondoka pamoja, kile wenzetu walifika saa 2 usiku, kile saa 3, sisi tulifika saa 11 alfajiri. Kwa hiyo tunapitia changamoto nyingi, lakini naomba tu viongozi na hii na kwenye vikundi vyetu waangalie. Kila kikundi kuna viongozi. Kama Telomba kuna kiongozi, ukija Mpira Pesa kuna viongozi, Wekundu wa Chalinze. Yani wangekuwa at least kidogo wanatusupport. Hilo ndo sana sana tu basi.
Ili kuweka kila kitu sawa.
Ndo maana tulikuwa tunaomba support kidogo, maanake tunapitia nyakati ngumu sana, lakini ndio hivyo tumeipenda wenyewe na Simba ndio timu yetu.
Msimu huu mnapoteza ubingwa mara ya 4 mfululizo mbele ya mpinzani wenu, si wao wa ligi tu bali wa CRDB pia. Kikao kimeanza kukaliwa na wameweka wazi kwamba hiki kikao ni kutathmini ya msimu huu na kuangalia ya mbele, ikihusisha pia usajili ambao utaenda kufanyika. Unadhani usajili ambao mliufanya msimu huu haujawalipa kama ambavyo mlitarajia?
Hiyo imejionyesha, imejizilisha kwa sababu kwa mfano nikiangalia shavu la kushoto tulileta Noma, shavu la kulia tukaleta Kijili, target aje msaidie fullback namba 2 wetu Shomari Kapombe, na namba 3 aje kusaidiwa Shabalala.
Shomari Kapombe.
Kwa hiyo na kuna baadhi ya sehemu tumeona mapungufu. Nafikiri technical bench kwa ujumla watayafanyia kazi haya ambayo tuliona. Ilifika wakati mwalimu mpaka anachanganyikiwa, anatoa forward analeta kiungo, mechi ya kutaka matokeo. Na ukiangalia kwenye benchi pale nafikiri kama alikuwa amekosa nani wa kuja kumpa mtu wa kuja kumpa kitu ambacho wana Simba tunachokihitaji.
Mtu sahihi.
Kwa hiyo haya mengine nategemea kwa kupitia mwekezaji wetu na technical bench kwa ujumla watafanyia kazi ile kisasa. At least ile slogan yetu ya ubaya ubwela iendelee huku ikija kwa wanasema kwa season 2. Kwa hiyo nina imani kabisa ubaya ubwela utarudi pale pale, na wana Simba mshikamano wetu na dua zetu na sala zetu. Mimi sina wasiwasi wa aina yote. Tumeona mapungufu mengi. Ukiangalia asilimia kubwa baadhi ya mabeki zetu wale walikuwa wanakabia macho, kuna wakati kulikuwa kuna makosa kujirudia rudia yale, unaweza ukapigwa mpira tukapigiwa kona, wachezaji utakuta mtu kuruka inakuwa ngumu, inakuwa kama amekunywa gundi. Yani kuna makosa madogo, changamoto nyingi, mistake ambazo za kujirudia rudia.
Changamoto
Kwa mfano kuna mechi ambazo nilizoshuhudia, nimeona kama nilivyokuambia, nimetembea mechi zote na nimeona zote, hakuna mechi zote, na yote ukiniuliza nakwambia ile kuna makosa tulifanya haya, na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa.
zote.
Ukifanya makosa lazima uadhibiwe. Narudia tena kuambia wana Simba wenzangu, dua zetu na mshikamano wetu na umoja wetu ndio slogan nzuri sana, na kumweka Mungu wetu mbele. Tumeumia wengi, tumeumia wengi, tumeumia wengi, hasa nyakati hizi kila mtu anakuwa anaongea lake. Mimi hapa nafikiri tumwache mwekezaji wetu akae na viongozi wenzake, wajue wanatutoa wapi, wanatupeleka wapi. Sisi kwamba tumeumia kwa kifupi, mtani kutufunga mara mbili, kwa mimi binafsi nimeumia kwa sababu ukipita barabarani, ukipita mtaani, wewe PASIMILLION afu unayekutana naye barabarani maskini ya Mungu, unayekutana naye barabarani hajawahi kwenda mpirani hata siku moja, alafu utakuta na kukashifu, anaongea vitu anavyovijua yeye.
Huna cha kujivunia. Siku moja.
Sasa unakuwa kwa mfano juzi nilivyokwenda kanisani Jumapili, nimekutana na mtu tena asubuhi ile saa 11:30, Yupo kumbe barabarani, nafikiri kumbe alikuwa ananilia timing kama oh, kofia yako ubwela.
Kama nakusubiria.
Sasa mimi nakwenda kwenye ibada tena kofia naenda kuvaa vipi?
Kuvaa nini?
Lakini nikajua ni changamoto za binadamu na alimweka shetani mbele, lakini kwangu mimi shetani akashindwa na akalegea, nikamwacha, nikampotezea, nikafunga, nikaziba macho, nikafunga masikio, nikaziba kila kitu, nikaenda zangu kwenye ibada, nikapiga ibada yangu salama, na Mungu kwa kweli namshukuru sana, anazidi kunijalia. Tayari nimepiga miaka 13 na mwezi mmoja na Jumapili mbili bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa hiyo sisi mashabiki tunapitia changamoto nyingi sana ya dadangu.
Moja ya kitu ambacho umekiachieve kwa kiasi kikubwa msimu huu ni kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo ilikuwa ni zaidi ya malengo. Malengo ilikuwa ni nusu fainali. Msimu unaokuja mnaenda ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnaenda kushindana na vilabu ambavyo vimecheza kombe la dunia la vilabu. Ushindani ni mkubwa kweli kweli, Pasimilioni. Umezungumza mapungufu ambayo yapo kwenye timu yenu. Unadhani nini hasa kiangaliwe sasa hivi ili kwenda kutake over kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu unaokuja?
Kwanza nachotaka kumwambia tu mwekezaji wetu, namuomba sana sana, chonde chonde Mo, tajiri kijana Mo, bilionea. Simba tayari tushakuwa kubwa. Kwanza namshukuru sana tangu anaingia yeye anaanza kuibrand Simba na tunaibrand Simba yetu kwa kushirikiana na wenzake kwa kupitia wazee wetu akina Field Marshal Hassan Dalali na wengine wote, bila kumsahau vile vile mzee wangu, mzee wa Ubaya Ubwela, mzee Hazimu, mzee wa Simba Tela, mzee mwenye mahaba yake na Simba yake. Kwa kweli nampa sana big up mzee wetu mzee Azim Dewji. Yaani ilipo Simba naye yupo na anakuwa na uchungu na timu na unaona kabisa, na wana Simba wote Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati, duniani kote, kona zote. Ujue timu ambayo mpaka inafuatiliwa mpaka na rais wa FIFA, timu inafuatiliwa mpaka na kina Trump na wengine wengine, sio timu ya mchezo mchezo. Hiyo ndio Simba Sports. Akaelewe kwamba tunakwenda kucheza klabu bingwa, sio tena shirikisho. Klabu bingwa tunakwenda kukutana na mabingwa vile vile wenzetu wa ambao wote tumepata bahati ya kucheza klabu bingwa. Waarabu wote kaskazini wa Afrika Mashariki na Kati wanaogopa sana Simba Sports. Akaelewe kwamba mechi zetu sisi zitazidi kuwa tafu na mechi ngumu, mechi nzito. Mfano tosha tulivyocheza shirikisho, fainali ya shirikisho, wengi tulijua mechi itachezwa Lupaso, na Waarabu wenyewe wanajua kwamba Lupaso ndo machinjoni.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo wakatumia mbinu wanazojua wao, kwa ukubwa waliokuwa nao, wakalazimisha, wakafanya ile wanavyojua wao, mechi ikapelekwa Zanzibar. Tulikosa bahati, tulionewa live bila chenga, nafikiri kila mtu alikuwa ameona. Mwamuzi alikuja na matokeo yake mwenyewe binafsi. Tulicheza pungufu kwa kadi ambayo aliopewa meya wakili msomi ndugu yetu Yusuf Kagoma. Tuliona tukacheza pungufu, tukapata clear goli ya Dese Mukwala. Goli ilikuwa lina pukushani aina yote, lakini mwamuzi alilikataa japo tulikuwa tuko pungufu pale. Tayari alishatoa wachezaji wetu mchezoni. Kwa hiyo nachomomba tajiri wetu Mo aangalie sisi wote mapungufu yetu yote tumeona katika timu yetu pale ilipofikia, atuletee quality ya hali ya juu. Tunataka forward ambaye katika nafasi tatu akipata basi mbili atumie.
Anatumia.
Lakini Simba Sports Club ukiachilia hapa kwetu Tanzania na katika mashindano ya Afrika ya shirikisho, ndio timu pekee tumekosa magoli kuliko timu ya aina yoyote. Basi sasa atuletee goal getter ambaye mwenye kuwa na uhakika kwamba hii nafasi nimepata na kweli anaitendea haki. Na tuwe na mabeki ambao hawakabii macho. Na mpira sasa hivi unachezwa kwa spidi, tuwe na wachezaji pale mbele pale wenye kukimbiza tu muda wote, muda wote watu pale uwe mchaka mchaka. Yani pumzi ile ya moto tuwapelekee moto kwa kweli. Yani sana sana afanye usajili uliotukuka, usajili wa ukweli, usajili sio wa kubabaisha. Kwa hiyo na imani hii shirikisho finali tumefika.